Uliwacha bibi huku?
Bibi by that time alikuwa mjamzito.
Yes.
So my first born alikuwa mkubwa kidogo, around 5 years. So nyumbani the environment was not so much good. Alikuwa karibu kuzaa. Nikamrudisha kwao, nikachukua mtoto nika enroll kwao. Nikamwambia, "Ah, we kaa nyumbani." Hiyo sasa nimeshatoka narudi sasa naenda Nakuru.
Yes.
Kwambia ndio naenda Nakuru, nataka uende kwenu, nikishakuwa stable nitawachukua. Uende uzae kwenu.
Uende uzae kwenu.
Nika enroll mtoto huko. Sasa akishazaa nikawachukua sasa. Sasa nimeshakuwa stable Nakuru. So natoka Nakuru nachapa case Bondo. Narudi Nakuru. Date zangu zilidiffer. Naenda tu nachapa case narudi. So wakati sasa wameshakuja Nakuru, my family now, eh? There was a lot of pressure in my marriage. You know, some tribes are complicated. Yeah, sikuwa nimepeleka mahari what. So this issue ikaleta issue kabisa. Wakati sasa wamerudi tumeanza kukaa Nakuru, nimeenroll mtoto.
Sasa dem ni anakuitisha mahari, kwani ni yake? Si yeye anakula mahari.
I don't know, this pressure was coming from parents.
Oh.
Mpaka inafika wakati baba mzazi ya bibi anapiga simu anakuuliza mambo ya ng'ombe. You see that? So issue ikakuwa waka struck a deal na baba yake. So Dem wameshakuja Nakuru.
Dem sasa.
So most of the time nilikuwa na travel from Nakuru to JKIA Nairobi, na my clients mostly were going to JKIA. There's a Milimani estate hapo nyuma ya showground. So my most of clients walikuwa wanatoka hapo. Kuna NBA zingine hapo ndani. Nikawapeleka JKIA. So that day nilikuwa na client kwenda JKIA. Tuko hapa kwa nyumba, hajaniambia babake mzazi anakuja. Kufika na client walikuwa wazungu. Kufika na clients huko mtu aje? Naivasha. Ananipigia simu. Huko na mgeni, uko karibu kuja ongeleshe mgeni. Tumekaa naye all night mpaka saa 4 asubuhi. Hajaniambia kuna mgeni ananitembelea. Ako tu anajua. It's a deal. So nikaambia no, niko kwa barabara naenda Nairobi, lakini mgeni gani? Akakata simu. Kapiga tena. Nikamwambia tafadhali niko kwa barabara na the type of clients nabeba siwezi ongea kwa simu. Tafadhali niambie ni client mgani, kama anaweza niongoja hapa Nairobi ni karibu, then I'll be back. Akanitupia maneno tu kama hutaki kuja waache. So nikashindwa. Mi nikaendesha gari. Kurudi sipati mtoto yangu. First born ako na hii last born huyu boy wangu sasa. Sasa the lady she's not there. Nilipata kama the lady nisha enroll kwa shule sasa. Eh? So alifaa aingie the second day because ndio watu walifungua ni new school sasa. Vitu zilikuwa nataka, so games kit sikuwa nimemnunulia, I was to buy, ndio ilibaki. So baba yake mzazi akakuja akachukua mtoto na bag. So namuuliza mtoto ako wapi na bag yake simuoni. Niambia si ulikuwa naitwa na ukakataa kukuja. Kaambia is that how things are be done now? Who nani amechukua? Ati babangu mzazi. Why? Mtoto anafaa aende shule kesho. Anaenda nini kufanya? Babake alikuwa anaishi Nairobi.
Baba anaitisha deni.
So akaenda na mtoto.
Anachukua mtoto kama collateral.
Akaenda naye anaitisha deni. So nikakasirika. Akaniambia, nikamwambia okay, hopefully amekuachia fare. Because hautakaa kwa nyumba yangu kama mtoto yangu hayuko hapa.
Haya. Pia umejam.
Nikamwambia hopefully amekuachia fare. 'Cause this is a deal.
Yes.
You can't tell me mtoto una release aje mtoto anafaa aende kwa shule. In what background? Unaenda Nairobi kufanya nini na baba yako? Baba yako ni mtu mkubwa.
Zile mtoto.
Ukucha hata mtoto anakujaje kunitembelea na hata niambii, na nyumba ni ka single room. Haina hata curtain, mulikaje na yeye hapa? Hii room ndakaa na baba yako mzazi aje hapa ndani. Hakuna kiti. So nilikasirika sana. So kulikuwa na polisi mwingine alikuwa jirani yangu. Prison officer. Hapo hizo prison iko karibu na Lando hapo.
Yes.
So nikaenda kwa nikamwambia bwana nimekasirika sana. So nikamuuliza children's office iko wapi? I need to report this case because my child is missing.
Yes.
And the father is well known about my child value my bad. Nikaenda kwa ofisi ya children. Huko inaitwaje? Hapo chini karibu na Central Police Station there's a office hapo ya nini. So nikaripoti kesi.
Wakaniambia, hapa unatoka wapi? Kisumu Nyakach. Kaambia kimbia kwa children's office ya Nyakach na kupea barua children's office ya nyumbani.
Barua.
Mimi ndio hiyo hiyo night nikaambia ulali hapa. Kaambia we tayarisha vitu zako asubuhi na mapema na kutumanisha Nairobi. Fuate baba yako mzazi, utarudi tu kwa hii nyumba yangu kama watoto wangu kunayo kwa mkono hivi. Kama kuna, enda ishi na huyo baba yako mzazi. I was very wild, by the way. Asubuhi
No, that's wise. Not wild.
nika pack na yeye, nikaenda nikabook gari za kwenda Nairobi.
Yes.
Nikambukia gari na briefcase yake yote, nikamwambia mimi sijakufukuza, but you can only stay with me.
With my children.
Kama watoto wangu wako, and things cannot be done like that. You have to style up. Baba yako mzazi amenikasirisha sana. Before I did that, I even called the dad. Called the dad, nikamuuliza dad, sorry kuja kumtembelea lakini hukunipata. But sijapata mtoto na nimeambia wewe ndio umeenda naye. Babake aka turn wild, akaniambia kwanza we na huyu msichana wangu nafaa ni wachape sana. Mnaweka aje mtoto kwa shule aende shule, mmekaa na kwa nyumba? Nikamwambia daddy, hawa si ndio walirudi na huyu mtoto alikuwa anasoma kwako, mimi nilikuwa nalipa fee. Na ndio wamekuja hapa. This was a new school ilikuwa inatafutwa. Ndio watu waliingia shule 3 days ago.
So nakugeuzia Kiswahili.
Kulikuwa na vitu. Sasa nikamwambia school fee hata imelipwa. Wewe umechukua mtoto naenda Nairobi kufanya nini? Hata wewe unaongea aje na hata mahari hujalipa? Nikamwambia daddy, unaongea aje? Wewe ni mtu nafaa niheshimu. Na ukitaka heshima, hebu ujiheshimu kwanza, cause ufai uniongeleshe hivyo. Sasa nikamuuliza, mimi pia nikakuwa wild. Nikamuuliza, sasa huyu ng'ombe unauliza ndiye alizaa na msichana wako ama ni mimi? Na huyu mtoto umechukua ndio ng'ombe ama? Cause nikamuuliza, you could have taken your daughter. You could have taken your daughter na wao wangu ni wachie. Yeah. Why have you left your daughter here and you have taken mine? So yeah, I turned wild.
Angebeba mwenye anafaa alipwe, akuachie wako.
Yeah. So nikamuuliza umechukua mtoto juu amekalishwa kwa nyumba ama juu ya ng'ombe?
Saa zingine in-laws.
Akakata simu. Nikasema hii ni mbaya hii. Hii kimila inakaa aje hii? So asubuhi nikambukia gari. Nikamwambia tafadhali mimi sijakufukuza. Chenye nataka fuata baba mzazi, cause ilikuwa deal yenu. Rudi na mtoto tuishi kwa mambo na ng'ombe I know very well. We wedded with her. But the problem ilikuwa kuna ndugu zangu wawili mbele.
Yeah.
Hawajakamilisha kimila zetu.
Yes.
Hata mkubwa hajapeleka mahari by that time.
So wewe huwezi peleka upite.
Yeah.
Okay.
So they sat down kama wazazi wangu na wazazi wake waka agree. Kuna some penalization ilipigwa kidogo, wakaniruhusu tufanye harusi, tukafanya harusi. So hapa sasa issue after harusi, issue ya ng'ombe ikaanza kuingilia ups and down, ups and down. Every now and then mpaka baba yake mzazi ananiuliza mambo ya ng'ombe. So nilikuwa najaribu kumadvise, why can't you talk to your dad? Wewe tunaishi na wewe huku, unajua situation huku, hata bro hajapeleka mahari.
Kai.
So ikaenda kuwa worst hivyo.
Kwani mzae alikuanga tegemeo ni daughter.
Ni daughter.
Hii ni investment.
Yani daughter huko, daughter ndio mkubwa huku, mimi ni last born in boys.
Ay, yeah.
Unaona? So huko mimi ndio mkubwa huko. Before sijafanya kitu nimefungia wenzake. So after ikishafanyika hivyo nikamtuma yeye kwenda Nairobi, akawacha yule msichana huko, akachukua mdogo akarudi nayo Kakamega kwao. So yule ako under stress, ako under territory yenye hajui mtu yoyote. Mama mzazi hawezi ona. Remember huyu ni mtu amestay na wazazi wake, amezoea wazazi wake. So ameweka kwa nyumba, shule pia hawezi ingia kwa shule za Nairobi, lazima ukuwe na birth certificate ndio entry zingizwe.
Yes.
Sasa amekaa kwa nyumba one time haendi, ako tu kwa nyumba miezi 3.
Miezi 3.
So huyu pia ako Kakamega, amewacha mtoto huko, ameenda na mwingine huko.